Mdogo wangu,
Eh, sister.
unaona anavyopambana dada yako?
Naelewa sister.
Kwa hiyo nataka uko shule ujitahidi, sitaki madudu.
Wewe usijali, si unaelewa mimi mwenyewe ndo namba wani pale shule yani hapo.
Namba wani kweli au ndo unanipanga?
Kweli sister yangu, mimi siwezi nikakupanga, mimi nakueleza ule ukweli asilia yani. Yangu sasa hivi utaona.
Kwanza hiyo ripoti hata kunileteaga. Kwa nini? Kwanza sijapenda. Yaani ripoti zinatoka unashinda kuniletea mimi ninayepambana kwa ajili yako.
Hiyo ndio
Nataka kuona mafanikio hapa.
mwenyewe ndo naona sister, yani unapambana kwa ajili yangu.
Hata kama ndio mafanikio hatuleti sisi. Anayeleta ni Mungu, lakini nataka upambanaji wako nione kabisa kwamba huyu mtu kweli anapambana.
Sawa. Sawa, hilo kwa hilo hapo usijali, mwenyewe naelewa, tupo wawili tu hapa nyumbani, na mimi hapa na mwenyewe ndo mwanaume hapa, inabidi nipambane kwa ajili yako sister.
Maana mimi napambana haso, yani na haso huko mtaani wewe mwenyewe huwezi amini.
Sawa.
Yaani nafanya kazi zingine hata nikikusimulia hapa huwezi ukaamini kwamba hizo kazi mimi dada yako ndo nazifanya.
Sawa.
Hiyo yote ni kwa sababu yako, nikuweke katika mazingira yaliyo sahihi, hata kama nikiondoka duniani na kuacha uko vizuri una enjoy.
Sawa sister.
Napambana haso, yaani nikianza kusimulia jinsi ninavyohasa huko mtaani, ninavyoshughulika, yaani kazi zingine nazozifanya nikikusimulia hapa huwezi kuamini kwamba mimi dada yako ndo nafanya hizo kazi.
Sawa, mimi sister nishakuelewa.
Kwa hiyo jitahidi.
Kwa hiyo usijali kuhusu hilo swala, yani hapo ondoa shida.
Nataka kuona mafanikio mimi hapa.
Sawa.